Tenda mema, jifundishe kutafuta urafiki na yeyote. Usikubali kuwa na adui yoyote, kwa sababu haujui hiyo rafiki ndiye mtego Mungu anakuwekea. Watu wengine wanawekea mtego na Mungu. Uoneshane kama unapenda tu wale wanakupatia, ama unapenda watu wote. Bwana sifiwe. Lakini Daudi hakuwa anaona hiyo kiwete, alikuwa anakumbuka ile urafiki wao na ile kijana na vile alimtendea na vile alikuwa anamuondoa kwa maadui. Lakini sisi binadamu tunakuwa watu wa kusahau haraka. Kwa nini tusahau? Unaweza tendewa na mtu kitu lakini usahau. Kwa nini usahau? Usisahau. Bwana sifiwe. Hata kama Daudi alisahau, lakini wewe endelea kutenda mema. Alisahau, lakini naye Mungu akamweka jukumu, akamweka mzigo mpaka anene na aitie na aitane. Oginyagita. Endelea hapo pengine tusikie.
Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako.
Bwana sifiwe. Wakati nasikia kwamba alitetemeka, akaambia usiogope tafadhali. Hakuna mambo mabaya nataka kuelewa sawa hivi. Usitetemeke. Lakini kuna mambo mazuri nataka kukutendea, si kwa sababu yako, kwa sababu ya baba yako. Bwana sifiwe. Na ndipo tunasikia kwamba ni mzuri ukatenda mazuri kwa sababu ya kisasi ile iko nyuma yako. Bwana sifiwe. Kwa sababu tunasikia ya kwamba yale matendo na ile mashida inatukuta sisi binadamu. Ni sisi wabaya, ni wazazi wetu au wazazi wetu. Pengine shosho yako alitukana shosho ya shosho yako. Na hiyo shida inakuja, inafuata, inafuata, inafuata mpaka watoto wako. Bwana sifiwe. Ukiona jambo, na sana sana sisi wa Kristo tunaokoka, ni mzuri uangalie kikwenyu, uangalie ndani, na kama hujui uliza maswali. Mama yangu alizaliwa na nani? Na mama alizaliwaje? Na nani alimuoa? Na baba yangu ya duka yake alikuwa nani? Sasa utakuwaje kuelezewa ya kwamba kama alikuwa mganga, ujue kuna mmoja wenu atakuwa mganga. Bwana sifiwe. Na ni kweli. Hii mambo ni kuashiania, kuna mambo ya kusaliwa na kuna mambo ya kusoma. Tuseme kama mwito, mwito si kusoma, mwito ni Mungu, ni Mungu ananiita mtu kama vile Mungu aliniita. Na ukiangalia sana kwangu, hata kama hakuna, hata kama kutakuja pengine kwa watoto wangu kutakuwa na mhubiri. Bwana sifiwe. Hata kama mimi ningekuwa mwizi, ni lazima kuwe na mwizi katika boma yangu. Bwana sifiwe. Na hiyo inatukumbusha ya kwamba kutenda mema ni mazuri, kwa sababu vile unatenda na kile unatenda ujue si faida yako mwenyewe, ni faida ya yale wanakukuta. Kisasi kile kitakuja. Wazazi wetu hawakuwa wanajua Mungu kama vile tunajua Mungu. Hawakuwa wanajua Mungu. Hata ninakumbuka wakati unakumbuka sana mama yangu hayuko, aliaga dunia. Lakini kuna kitu kinanisumbua ndani yangu. Kwa maana ninajua yeye hakuwa anaokoka. Bwana sifiwe. Hakuwa anaokoka. Kwa maana hata siku nyingine hakuwa anajua kani. Mimi nilikuwa naenda wengine niko Iti, wengine niko Katoliki, wengine niko wapi. Kwa maana hakuna kanisa aliniambia twende hii kanisa, tukae katika hii kanisa, hakuwa. Na hiyo ni kitu hofu kibaya sana kwa binadamu. Ukijua ya kwamba alikufa bila kanisa, alikufa bila kuokoka, hiyo ni mbaya sana. Bwana sifiwe. Lakini hiyo sio shida. Shida sasa ni sisi. Sisi tunajuana na Mungu. Ingiza watoto wako, ingiza nyumba yako.
Vile unaamini, wacha watu wale wako wanakusikia waamini kama vile unaamini. Mwathani agocwo. Kwa sababu hii faida ya kuleta watoto katika nyumba la Bwana huwezi ukajua, lakini baadaye utajua. Haijalishi hao watoto wetu wanaenda kulingana na vile wanaenda, lakini hata wakienda mahali ataenda kuolewa, akae huko, atakuja kujuta, atajuta mwenyewe. Kwa maana wewe hauna shida, ulimwelekeza njia mzuri, lakini ile njia alijichagulia ni njia mbaya, yeye ndiye atalia mwenyewe. Bwana sifiwe. Kwa hivyo ni mzuri tujue kupanda ni kuvuna. Huyo alipanda uhusuri, hakujua nini itatendekea mtoto wake, na tena ni yule mtoto hajiwezi. Neno inasema ya kwamba aliambiwa na Daudi, tukisoma hapo chini, akaambiwa sasa, kutoka leo nitaitisha ile vitu yote ya baba yako itakuwa yako, na utakuwa ukikula katika hii nyumba yangu bila kuteseka kokote. Anakulia nini? Upendo wa baba yake. Bwana sifiwe. Na kama baba yake alitenda mabaya, kama alikuwa mtu wa kutenda mabaya, angekula, angeendelea tuna kuteseka. Pengine tunateseka, pengine wewe unateseka, sio dhambi yako, ni kwa sababu ya dhambi ilifanyiwa na guka yako na dada na shosho yenu na huko mbeleni. Bwana agocwo. Kwa hivyo hiyo ndio masaa ya kutenda mema na njia ya upendo. Upendo tu. Hiyo ni upendo ulifanya afanye huyo mtu. Upendo. Wacha tukose kwenda sana kwa upendo. Twende sana kwa chuki sasa. Bwana sifiwe. Chuki. Nimwambia naye chuki ni mazao ama ni opposite ya upendo. Na ukiona unachukia mtu, pengine kile kinakunya mbele ndio ushukie mtu ni wivu. Wivu. Ũiru nĩguo ũtũmaga mũndũ akũmene ũguo. Bwana sifiwe. Angalia, hakuna mtu anaweza kukudharau ukiwa maskini, ni gumu. Na ndio maskini wakaona kuwa na marafiki wengi. Ukiwa na kitu kila mtu watu wanakudharau. Bwana sifiwe. Unaona sasa ukiwa sasa Mungu akubariki na gari, unaona ile barabara unapitia, watu wale hawana gari wanachimba chimba, hana jali, hajali. Na ukiangalia sana anajua wewe unapitiaga hapo, anadharau, anakudharau kwa nini? Ni hiyo gari. Kama hauna mngekuwa marafiki. Kwa hivyo hapa duniani ni mwefanane na watu, muwe laini moja ndio awe rafiki yako. Bwana sifiwe. Kwa hivyo ilifanyika nini? Inafanyika ya kwamba kuna mtu mmoja, lakini katika Biblia sasa tutasoma katika Biblia tusikie ya kwamba vile na yeye alikuwa na hiyo wivu. Tusomee katika Mathayo 11 na kuanzia hapo moja tusikie kwamba hautaanzia 10, anzia 1 tusikie vile ilienda.
Wakati ule Mfalme Herode alisikia habari za Yesu.
Twende tu.
Akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga akamtia gerezani.
Bwana sifiwe. Haleluya. Huyo ni roho wa wivu uliinuka. Wakati huo Herode alisikia ya kwamba Yesu anatenda miujiza na kuna mtu anaitwa Yesu anaponya watu, kuna mtu anaitwa Yesu anafufua watu. Hiyo wivu ikaingia ndani yake na akaanza kunena kusema ya kwamba sio ni roho ya Yohana inainuka, si ni roho ya kina fulani inafanya kazi. Bwana asifiwe. Lakini hii hakusema na njia mzuri, alisema kwa sababu alijua ya kwamba hiyo mambo inatendwa na Yesu haiwezekani na binadamu, lakini ameshindwa atafanya nini? Watu wengi wale wanakudharau, ujue ya kwamba ukiangalia sana ni vile hawezi wakakukushika. Katika Biblia inasema ya kwamba Ati watu wanakula, ukiona watu wanakukula na huku nyuma, hawezi akakupita akakufikia na huko mbele yake. Si ndio? Neno inasema na mali yana mori ya neno motikani nene. Sasa kuja hapa mama sio nikutumie. Bwana asifiwe. Sasa ukiona mtu anakudharau ako mbele yako, enda mbele yangu. Ako mbele yako. Sasa kwa sababu niko na hivi na sitaki anipite, naanza kumkula huku. Namkula huku, namrudisha huku. Siwezi nikakuja mbele kwa sababu ako mbele yangu. Keti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ukiona mtu ako na wivu, ni yale mambo ako nayo ni magumu na wewe hauwezi. Hata tunasikia ya kwamba sijui kama ni hadithi, hata kuna mtu alisema alijaribu kutoa ile matunda akashindwa. Sasa ona ni methe. Bwana asifiwe. Akasema hata si ni bifu. Kwa sababu hakuweza. Kwa hivyo ukiona yoyote anasikia wivu, ni yale mambo uko nayo. Yesu walisikia wivu kwa sababu yale mambo Yesu alikuwa anatenda si mambo ya kawaida. Ndiye akasema hii si roho, si ni roho ya Yohana inainuka, si ni fulani na fulani. Endelea hapo pengine tusikie.
Alikuwa amemfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana
Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka kumwelezea hapa. Ndio afungwe gerezani Yohana. Yohana mnajua yeye sana, yeye ndiye aliyebatiza Yesu. Na yeye ndiye alikuwa anaambiwa na Bwana, uende ukae huko kwa kichaka, uwe ukikula asali na nini na ile vitu vingine ya kichaka. Na Mungu alikuwa anambariki. Hata nguo hakuwa anavaa nguo, alikuwa anavaa ngozi. Na hiyo ndio mwito wake. Kila mtu hapa ako na mwito wake. Kuna mtu anaitwa mahali fulani na akienda hapo Mungu anampatia neema ya kufanya kazi mahali pale. Na mimi nikienda nikiwa reverend ninashindwa kwa maana sina neema ya mahali wapi. Kwa hivyo neema ya Yohana ilikuwa kwa kichaka, na akaambiwa ile chakula alikuwa anakula. Na ndio wakati ule, wakati alikuwa kwa kichaka akiwa na nguvu ya Mungu, mpaka Yesu wakati alipokuja alipatisa. Na tukasikia ya kwamba Roho wa Bwana ukakuja juu ya Yesu na akasema huyu ni mwana wangu ninapenda sana. Ni kwa sababu Yohana alikuwa anaenda na njia za Mungu. Sasa nikikosa kwenda na njia za Mungu ni gumu sana watu wanisikize. Ni lazima nisikie Mungu anahitaji nini, anataka nini. Niko na neema ya mahali ninafanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yohana aliona ya kwamba ni mzuri niende town. Kuna watu kama hao wengine walisema ya kwamba alisikia, oh, Mama Dunia ako Nairobi, na ni wa Nyahururu. Na anabarikiwa sana, ako na kanisa. Na mimi ni mwanaume, nitaenda hiyo Nairobi. Bwana asifiwe. Wakija Nairobi wanaangamia kwa sababu hapo sio mwito wao. Anakuja anakaa miaka enda miaka irudi na watoto na watano wakikua hivi sana ni 20. Kwa sababu hiyo sio mwito wao. Kwa hivyo naye Yohana alisema ya kwamba sitakaa kwa kichaka, nitaenda town na nitaenda kwa huyo mfalme kwa sababu mimi ni mkubwa. Bwana asifiwe. Na wakati Yohana alichukua hatua ya kutoka kwa ile mahali Mungu alimuelezea akae, akaenda town, hapo ndio alifungukia macho akaanza kuona mambo mabaya. Aliona nini? Aliona hii mke wa Herodia anaitwa Herodia. Alikuwa mke wa Philip. Bwana asifiwe. Anatoka kwa mke wake, mume wake, anaenda kwa step brother. Bwana asifiwe. Na hiyo Herodia akaona ya kwamba na hii si mambo mazuri. Huyu mwanamke ni wa mwenyewe, lakini anaenda na mtu asiye bwana yake. Aliona makosa, alifunguka macho akaona makosa. Bwana asifiwe. Na kwa sababu haikukuwa mapenzi ya Mungu utoke kwa mahali Mungu anakuita, ukuje mahali uanze kuona. Angalia Daudi, nikirudi nyuma kidogo. Daudi alikuwa mfalme, lakini wakati aliachwa kwa nyumba, watu wale wengine wakaenda, hapo ndio aliona mwanamke akioga, akamtamani, akamuita, akafanya dhambi. Kwa sababu Mungu hakukuwa anataka apumzike nyumbani, angeenda na wale wengine kwa kazi.
Wakati unaamua ya kwamba nitafanya hii na hakuna Mungu, ni lazima dhambi ionekane mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naye wakati alianza kuona, akaanza kuona, na unajua mtu wa Mungu ni kuona na kunena, akanena. Naye ile mtu ile mzee akaona huyu mtu sitamuua kwa sababu yeye anaonekana ako na ni kikundi cha nabii. Kwa hiyo badala ya kumuua, wacha nimlekele nimpeleke jela. Kapelekwa jela. Bwana asifiwe. Na unajua hakuwa mapenzi ya Mungu. Wakati alipokuwa kwa jela, hapo ndio naye akasikia vile Yesu anaendelea kutenda. Akauliza, kwa nini? Kwa nini yule Yesu nilibatiza ama sio yule ni mwingine? Kwa nini anajua niko kwa jela na hakuji kunisaidia? Yesu alikuwa amejua tu, Mungu anajua, lakini wewe ndio unajipeleka kwa shida. Kuna watu wanajipeleka kwa shida, lakini si Mungu, ni wewe unajipeleka mwenyewe. Unakosa kutii njia za Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu Yohana alikosa kutii, tena alikuanza kunungunika, akatumana kuulizwa kama ni yeye, ni Yesu ama ni mwingine atakuja. Mpaka Yesu akasema, katika ufalme wa mbinguni Yohana atakuwa mdogo kuliko yeyote anaokoka. Kwa hivyo tukifaulu tuende mbinguni tutakuta Yohana. Lakini Yohana hatakuwa mkubwa kuliko mimi. Hata kama alibatiza Yesu. Ni kwa sababu ya hiyo alitumania Yesu. Kwa hivyo, na hata sio hiyo tu peke yake. Nataka sasa tuingie kwa wivu. Wivu mahali iliingia. Wakati aliyeko kwa gereza, kumbe yule mwanamke alikuwa anawaza mawazo mabaya. Ukiwa na wivu unaanza kuwaza mabaya ya mtu kama angekufa. Afadhali akufe. Bwana asifiwe. Hata angalia, mkiachana na mwanamume wako.